Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Dollars TV popote pale ulipo. Leo tuko na Joe Faza again. Leo tunaenda kuzungumza naye nini? Ni diss track ambazo wasanii wa Bongo wametoa. Ni kama majungu fulani hivi, unyama ni mwingi. Mzee baba, Tajiri, Upoaji umezingatiwa?
Niambie familia. Tajiri namba 9. Nimepoa.
Unyama.
Sina baya tajiri.
Wa haraka haraka sasa twende kwenye hizi diss ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii mzee baba. Khaligraph Jones ni design kama amewadharau marapa wetu wa kibongo. Wewe unaonaje hili swala?
Da, kwanza amezingua sana kwa sababu unajua marapa wa Tanzania wanafanya kitu ambacho ni kizuri, wanajua ni namna gani wacheze na soko letu la music zinavyosema. Ushanielewa? Kwa hiyo jamaa amezingua sana kwa sababu Tanzania kuna marapa ambao wanajua kufanya kazi na wanafanya vitu vizuri. Ukiangalia kwa haraka haraka hapa tuna da Tanzania bwana, hapo kuna marapa ambao ni zaidi ya wengine, wapo nitawataja. Yaani kuna rapa ambaye anasumbua Tanzania kuliko rapa mwingine sana. Unaona? Kwa hiyo hilo disi ambalo linaongeleka kwamba Tanzania 1 2 3 si marapa wanakuwa wanafeli, hapana.
Ngoja ngoja, kabla tujaenda huko, chanzo cha huu ugomvi ni nini mzee baba? Funguka.
Chanzo kikubwa naona kwamba ni marapa kuacha mziki wa kulapu kupiga mapiano. Hicho ndio chanzo. Umeona bana? Na msanii wa hip hop anapoacha kufanya mziki wa hip hop, anapoingia mzazi wa, yani mziki wa kizazi kipya, pia inakuwa ni gumzo kwa watu wengine ambao hawajui mziki. Ushanielewa? Kwa sababu msanii anafanya kitu ambacho kinakuwa ni trending kwa wakati. Umeona bana? Siwezi labda mimi siwezi nikafanya kazi ambayo ni ya kizamani alafu nikaitoa labda isitembee. Kwa lazima labda nifanye kitu ambacho kinakuwa kinaenda viral kwa wakati. Umeona bana? Kwa hiyo chanzo kilikuwa ni wasanii wa hip hop kuacha mziki wa hip hop kupiga mapiano. Kile ndio chanzo cha yote.
Ewa, kabla hatujaenda huko kote kubwaja bobwaja, unadhani hii ni unyama usio unyama wa wasanii wa rap kupiga mapiano?
Ah, huo unyama. Unyama ni mwingi. Yaani kwani msanii wa hip hop hawezi akaimba mapiano kwenye hip hop? Si anafanya? Kwa sababu unajua hata kama labda nikiwa naimba hii nani mapiano, napitisha mapiano nani hip hop yangu na rap kwenye mapiano
kama alivyofanya mzee Fid Q na
Yeah. Simuona ile Fid Q Na Chino.
Chino.
Kwani Fid Q ameimba nini mle? Si hip hop ile? Yeah, kwa hiyo mi sioni tatizo, ila ni ushamba tu. Watu wanazoa ushamba huko kuleta matatizo kwenye nini, kwenye mitandao, sio mashabiki wafikirie vibaya wasanii na hivyo yani, wala sio kitu kizuri. Ila naona watu ambao wanaongea ongea huo upuuzi hawajui muziki, ndio maana.
Okay, twende sasa tuzungumze, tuendelee pale kwenye chanzo cha diss hizi ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii mzee baba.
Nimezungumza hapo kwamba chanzo ni hao ambao wanauona mziki wa hip hop unapotea, kumbe haupotei. Msanii wa hip hop anapoingia kwenye game kivingine, kubadilisha mfumo wake wa kuimba, umeona, hawezi akakurupuka. Mtu anatumia akili, umeona bana, ndio ile ambayo labda Fid Q kupiga amapiano, tunaona akina Lunya wanaanza kuleta leta fyoko, umeona bana, Young Killer.
Ngoja ngoja, umesema Lunya analeta fyoko, yaani hiyo fyoko ni nini?
Fyoko ni dharau, yani unajua Lunya naye kama hana akili nzuri.
Eh?
Lunya
Mbuzi hana akili kabisa.
Mbuzi hana akili nzuri. Unajua kwa sababu gani? Anawezaje, anapataje ujasiri wa kumkandia baba Faza Fid Q Farid Kubanda anawezaje, anapata huo ujasiri gani wa kumuimba katika nyimbo zake kwamba sijui 1 2 3 1 2 3?
Farid Kubanda?
Ndio maana Young Killer amefikiria kwamba kumbe mbuzi naye ana akili kama mbuzi. Umeona, ndio maana akamchana. Kwa hiyo zile kuchanana ndio zikaleta diss zaidi zaidi. Ushanielewa? Ndio hivyo. Lakini
Ngoja kabla tujaenda hapa. Umezungumzia beef la Young Lunya na Young Killer. Yaani Young Killer yeye aliununua ugomvi, si ndio? Aliununua ugomvi, yani maana yake alivyoona Faza kadisiwa, Ngosha kadisiwa, Fid Q Farid Kubanda kadisiwa, ngoja na mimi niingize hapa. Unadhani Young Killer alikuwa sahihi ama labda tu ni ile mihemko kutokana na Fid Q anatoka Mwanza naye anatoka Mwanza?
Kwanza kitu ambacho ulikuwa hujui, Young Killer na Fid Q wale ni familia. Umeona bana? Young Killer, Fid Q ni baba yake.
Familia.
Ni familia. Kwa hiyo Lunya alichokifanya, Fid Q hakupaswa hata kuongea chochote kwa sababu Lunya ni mtoto. Kwa hiyo ashindane na mtoto mwenzake. Na ndio maana Killer akaamua kwenda moja kwa moja, akanyoka kampa dongo. Umeshaona bana? Kwa hiyo Killer alikuwa ni sahihi kabisa kupambana na yule mtoto. Kwa sababu unajua mimi labda leo ninapoona baba yangu anachafuliwa, mimi ndo wa kuongea, sio baba. Mimi sina uwezo. Kwa mimi ndo ambaye napambana na yule mbuzi. Yeah. Kwa hiyo nani Killer wala hajaleta bifu labda la kumkandia sana, ila kampelekea ujumbe kwamba wewe tulia, wewe hujui mziki wewe, hem tuachie sie. Unaona bana?
Kwa baada ya hizo diss track nani sasa akachukua kile kijiti kusambaza kwenye, maana design kama ile swala lilikuwa linapoa poa mzee wangu.
Kenya.
Kenya.
Kenya kuna mtu
254. 254.
Yeah, 254, yeah. Kule kuna mshikaji fulani naye ambaye anafuatilia marapa wa Tanzania.
Ehe.
Umeona bana? Kwa yule naye nadhani unamjua.
Khaligraph Jones Papa.
Kwa yule naye alikuwa anaona, mbona Tanzania kama kuna mambo fulani hayaeleweki. Kwa yule naye ndio mtu ambaye anachochea ili mradi watu waendelee Yeah.
kupigana. Kwa hiyo mwamba Khaligraph Jones ni kama akawa amejiingiza kwenye ugomvi. Unadhani alikuwa sahihi kujiingiza kwenye ugomvi ama mizinguo tu?
Kali bana, kitu ambacho anakifanya sio kununua ugomvi, ila Kali anataka kurekebisha. Waga anaongea ukweli. Naona Kali waga anaongea ukweli sababu Tanzania kuna marapa ambao anawafuatilia na wanajua kabisa kwamba huyu rapa anajua kuliko watu wengine. Kali bana, mimi ninachompendea ameongea ukweli kwamba Tanzania hakuna rapa zaidi ya Yuzzo Mwamba.
Eh?
Amini nakwambia.
Yuzzo Mwamba.
Yuzzo Mwamba.
Ngoja tutarejea hapa kwenye Yuzzo Mwamba. Khaligraph alisema Yuzzo Mwamba, Buga, huyu Mwamba namjua.
Yeah. Buga kwa haraka haraka ni rapa ambaye kwa hapa Tanzania na nje ya Tanzania hadi Kenya. Tanzania wajue hawafuatilii sana. Kenya wanajua kwamba Yuzzo Mwamba Tanzania ndio rapa wa kwanza. Hao wengine wanadandadanda tu, wanapotea, mara wanakuja, mara wanakuja hivi. Lakini Yuzzo unajua hajawahi kupotea. Kila akitoa kazi inaenda trending. Si unanielewa?
Ngoja kwanza tuzungumze hapa. Kaka, unajua nilivyofuatilia hii diss track kabla hata Khaligraph mwenyewe hajatoa ngoma, wasanii kibao sana wametoa mangoma. Kwa hiyo hawa wote tunawapiga chini. Rapa ni mmoja.
Rapa ni mmoja tu.
Ah kaka.
Buga.
Ah kaka.
Kutoka 047.
Ah kaka.
Aha.
Hujamsikia Rosa Ree?
Sasa Rosa Ree utafananisha na Yuzzo? Rosa Ree mtoto wa kike. Yule demu. Akija kwa Yuzzo analala chini.
Anamsubiria.
Anamsubiria. Kwa hiyo huwezi kufananisha mkate na andazi.
Ehe, hapo hapo turejee hapo hapo. Nikikukumbusha kidogo, Yuzzo Mwamba of course alitoa ngoma ile inaitwa, nikumbushe kidogo.
Yuzzo ana nyimbo nyingi sana.
Hii ambao wamemdisi diss track. Best rapper in Kenya, si ndio?
Imeenda.
Ehe.
In Kenya.
Okay, hapo hapo kwenye best rapper.
Unajua imeenda trending.
Nimeona kaka.
Imeenda trending.
Nimeona.
Toka lini?
Ina siku kama mbili sasa.
Sasa fikiria marapa wote sio kina nani, kina nani, kina nani, kina nani, wote ambao unawafahamu wewe. Kwa mtoto mdogo, mtoto wa mchungaji, hatumii nguvu nyingi. Yuzzo Mwamba kapoa. Mimi simsifii Yuzzo. Yuzzo ni mtu ambaye anajua sana. Yaani huwezi amini kwamba yule mshikaji kwanza akikaa kuandika mistari, waga anaandika mistari ambayo ni kuntu. Hana mtu wa kudisiana naye. Wewe sio kumsikia Yuzzo ana DC DC na watu fulani. Hanaga hizo mambo, yeye anafanya mishe zake, mambo yanaenda. Alafu mziki wake unanyooka. Na ndio maana hakuna rapa kama yeye. Ukimtoa Fid Q, wakubwa watabaki kuwa wakubwa. Kwa vijana kina Lunya sio kina Nkila, wote ni mbuzi.
Ah kaka.
Tajiri nimesema, tajiri namba 9 Tanzania, Jofaz Official.
Young Killer tena. Si umesema Young Killer ni noma wewe?
Young Killer noma kwa hao wengine, kwa akina mbuzi. Yaani Young Killer atabaki kuwa mkubwa kwa hao wengine. Unanielewa? Lakini hayo mkubwa kwa Yuzzo Mwamba. Yaani atakuwa mkubwa labda kinini nini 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 nini, ameanza mziki muda. Unanielewa? Lakini tukiacha hayo yote kwamba Yuzzo Mwamba. Yuzzo Mwamba. Buga kutoka 047. Aha, ni lapa kutoka Tanzania na Kenya. Yaani sasa huyo Yuzzo sasa anatamba Tanzania, anatamba na Kenya. Watu wa Kenya wanamfahamu Yuzzo Mwamba. Kwa mimi siongee labda hivi kumsifia sana, lakini mashabiki wenyewe labda wanajua kitu ambacho nakizungumza mimi.
Ehe, katika magoma yote ambayo yamemrudishia jibu Khaligraph Jones, goma gani wewe ambayo umeona huyu mwamba amedisi kweli kweli?
Ile ya nani ya Kali.
Mwamba aliyemjibu ngoma ya Khaligraph. Au utarudi kwa Yuzzo?
Nadhani kazi ya Yuzzo,
Funguka kaka, funguka hapa.
Ndio maana nakwambiaje, kazi ya Yuzzo umeisikiliza ya juzi juzi?
Ah kaka, nimeisikiliza kaka.
Umesikiliza na umeelewa?
Eh kaka, mimi zote nimesikiliza kaka.
Hizo zingine zote tunazijua.
Nimezisikiliza kaka.
Basi jaribu kuzisikiliza tena uelewe, alafu ujue ni ipi ambayo.
Ah kaka, kaka, kaka. Mtazamo wako kaka, mimi nasikiliza mtazamo wako.
Sasa vitu vingine si lazima kuviongea sana. Nyimbo zipo mitandaoni. Kwa mtu ambaye labda anataka kujua kwamba ni kazi gani ambayo imeenda kumjibu mtu fulani, anaenda na anaisikiliza.
Okay, turejee hapa ambapo umesema Khaligraph mwenyewe baada ya kutoa kichupa chake ambacho ni diss track ya Bongo Flava. Alimwambia nini Yuzzo Mwamba? Wewe umeniambia kuna kitu alimwambia. Alimwambia nini Yuzzo Mwamba?
Aliongea kwamba eti Bongo hakuna lapa mkali kama yeye. Yaani hakuna lapa mkali Bongo kama yeye Kali. Kwa hiyo malapa wote wa Bongo aliwadharau. Ndipo Buga akaona hizi dharau. Buga mimi nilikuwa naye, tumeenda studio. Tumeachia kazi, ile kazi imepanda YouTube. Imefungiwa. Imetolewa ile kazi. Kwa nini itolewe?
Yeah.
Ile kazi mimi nilipoisikiliza, ile kazi ilikuwa ni kazi nyoko. Yaani kwenye kazi nyoko ilikuwa ni nyoko. Kali baada ya kutoa kazi yake ya kudisi, mimi sikio nilikuwa nipo na Yuzzo. Umeshanielewa? Tunasikiza ile nyimbo, Yuzzo katajwa kwenye ile nyimbo, ni kitu ambacho hakijampendeza kabisa. Tukaondoka sisi tumeingia Salubiti studio pale. Jamaa kapita na kazi. Ile kazi siku ile kesho yake saa 4 asubuhi kitu ipo out YouTube. Kwa watu ambao waliwahi kuisikiliza waliona. Umeona bana? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Kali naye anafeli. Kali anafeli. Kitu ambacho labda anataka labda kukileta labda ni kiki tu, yaani anataka tu kujileta kwenye kiki, lakini wala hafanyi vitu ambavyo ni vizuri. Kwa labda kwa wasanii ambao ni lapa, labda mimi kwa mtu ambaye naona kama anafanya vizuri ni Yuzzo Mwamba. Yaani hata wewe hata ukatae, wewe msikilize Yuzzo, kwa sababu ile kazi ya lini, kila kazi ambayo anafanya mtoto inaenda trending. Trending kutoka 047.
Hapa itabidi tumtafute Yuzzo Mwamba tupige naye story. Haiwezekani, haiwezekani.
Hii kidogo itasaidia. Yeah.
Okay, so una nini cha kuambia malapa wa Bongo?
Malapa wa Bongo ni washauri. Mkiachana na mziki wa kulapu, kama mmeamua kuimba mapiano, basi msisahau kuimba mapiano ya kulapu. Ushanielewa? Kwa sababu mziki wa kulapu ulikuwa ni zamani. Sasa hivi mkiendelea kulapu mkaona labda soko mbona kama aliendani na mziki wa kulapu, basi kama mapiano imbeni mapiano ya kulapu. Kwa hiyo mimi nawashauri, mnajua, msikate tamaa, lakini kuweni makini na Yuzzo Mwamba. Yuzzo Mwamba anawachola tu, mshindi wa BSS anawachola tu.
Mshindi wa BSS peke yake wa rap, kutokea rap. Wengine nimeona wengi wa kuimba imba, ila yeye peke yake ndo wa kurap.
Peke yake. Peke yake wa kurap. Wao wengine Bongo Flava su muziki gani? Hivi ushawahi kumsikia wapi wewe mshindi wa BSS zaidi ya Yuzzo wa kurap?
Watakuja labda.
Kama watakuja watakuja. Lakini aliyeanza ni nani? Na toka kaanza hajapotea. Dogo anatumia sana hela zake vizuri, anajua acheze vipi, na ndio maana Yuzzo anapokaa kimya huwaga hamaanishi kwamba labda hana mistari. Sawa? Hamaanishi hivyo. Yule ni kijana ambaye anajua kwamba hapa labda nipo kimya. Labda nikitaka labda nirudi tena kwenye game narudi vipi? Ndio maana huwaga kina Lunya sijui kina sijui Ankila sijui kina nani wanalopoka lopoka mijimbo yao inakuwa haieleweki. Umeona bana, mijimbo ambayo inakuwa Ni ujinga. Mimi nakwambia tu ukweli, mwandishi wa habari. Wale hawaimbi mziki zaidi ya Pumba. Umeona bana? Pumba. Yuzo nyimbo zake nyingi sana zinaelimisha familia. Zinaelimisha.
Hapo umewashauri kwamba malapa wa Bongo wakiweza kuimba mapiano wachape ki hip hop. Kwa hiyo na Yuzo Mwamba pia achape mapiano.
Yuzo Mwamba kuna piano moja tutalifanya la hip hop.
Eh?
Yaani piano la hip hop.
Aka.
Yaani piano hilo ni la hip hop.
Mniite humo ndani na mimi niruke ruke.
Hip hop. Yaani hapo ni kudansi ki hip hop. Kudansi, unajua kudansi ki hip hop. Yaani una dance, unatikisha bega, mguu, ukiamua sikio, pua, ni hivyo yani. Yaani mambo waga yanaendaga hivyo.
Tumalize kaka. Zungumza chochote kile tunavyoenda kumaliza.
Mimi ndo tajiri mdogo namba 9 ambaye na mihela mingi. Ukiniona sina ndevu, lakini ukiniona kwa mbali utajua sina hela. Ukinisogelea utajua sina hela kabisa. Hela nina hela familia. Tajiri namba 9, nimepoa Jofaza.
Unyama.
Mnifollow TikTok Jofaza.
Shukrani. Thanks for your time Jofaza tajiri.
Imeenda hii.
Unyama mwingi.